TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi Mkojani bin Darweshi Tarabush, bado nipo katika mitaa tofauti tofauti, na leo ni siku nyingine tena tunakutana tena hapo hapo katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Africa TV na kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Leo nataka kujua Africa TV imepita wapi na tuko wapi. Endelea kubaki hapo hapo sebleni uweze kupata mengi mazuri kupitia TV yetu hii ambayo inakupa elimu, mwongozo wa maisha. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unafahamika kama nani wewe?
Mimi nafahamika kwa jina la Salumu Haruni Chopoti.
Salumu Haruni Mchopoti.
Chopoti.
Mtarudi Salumu Haruni Mchopoti. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Bana, wewe unafahamika kama nani hapa?
Asifanyika Masadi Ali Jawadi.
Bana mzee wangu mimi naitwa Mkojani, wewe mwenzangu unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama Diamond Hezron.
Diamond Hezron. Sawa, basi karibu sana katika kipindi chetu cha Mungu.
Asante sana Mkojani, tumefurahi kukuona.
Ndiyo.
Maana tungekuona pale tukaona tusimame kidogo tumsikilize mtu wetu. Maana tunakupata vilivyo.
Aha. Sawa sawa bwana.
Kazi njema, tunakutakia kila la heri katika kazi zako ziende vizuri.
Nashukuru sana. Asante sana. Alhamdulillah.
Amina, amin.
Nashukuru mzee wangu kwa dua yako.
Naam, naam, naam.
Nimepata na bonge la dua. Nashukuru bwana. Nimefika hapa kwa mashekhe. Asalamu alaikum. Jamani, kwema hapa?
Karibu sana.
Karibu sana. Asante sana bwana. Mimi nafahamika kama Mkojani bin Darwesh. Nadhani tungefahamiana hapa ili tuweze kuzungumza mengi mazuri. Kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa, ni kipindi cha dini yetu ya Kiislamu. Tunazungumza mambo mawili matatu ambayo sisi tunayoyajua na wasioyajua kwa faida ya watazamaji wetu wa televisheni yetu hii ya Africa TV. Kipindi cha Africa TV imepita hapa. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Mkojani, mwenzangu naitwa nani?
Mimi ndo Ustadh Saidi Mtungakoa.
Ustazi Saidi.
Mtungakoa.
Naam Sheikh, kwako.
Mimi naitwa Suleiman Hussein Nkia.
Naam. Hapa kwa faida ya mtazamaji tupo maeneo gani?
Hapa ni Mabibo mpakani.
Mabibo mpakani. Aha. Sasa bwana, hapa mimi nikasema nina zawadi zangu nataka nizigawe, nilivyoona hapa maostazi, kasema nisiwapite hivi hivi. Tuna swali kwa faida yetu wote. Swali linasema kuna mwaka mmoja enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo mwaka uliitwa mwaka wa huzuni. Mwaka huo wa huzuni, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata mtihani wa kufiwa. Je, alifiwa na nani na nani ndani ya mwaka mmoja?
Bismillahirrahmanirrahim. Mwaka huu Mtume
Ishike ito vizuri Sheikh
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifiwa na babu yake, pia vile alifiwa na mwanae kama sikosei.
sallallahu alaihi wasallam. Mwanae kama sikosei. Hebu tuendelee kuwauliza maostazi hapa, tunaweza kama jibu linakuja, kama bado hatujapata jibu mwafaka. Na shekhe wangu, kwa uelewa wako, huo mwaka ambao uliitwa mwaka wa huzuni, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na pigo la kufiwa na watu wawili muhimu sana. Je,
Bismillahirrahmanirrahim. Hata mimi naishi ni hivyo hivyo, mwanae ni watu wawili tu.
ni watu wawili. Wale watu ni nani na nani? Mahusiano kidogo umesahau kidogo. Baki hapo hapo sebleni kwako tuweze kukukumbusha. Hii ndio faida ya kutazama Africa TV. Kipindi cha Africa TV imepita hapa, tunaangazia mambo mbalimbali ya katika dini yetu. Ngoja niingie huku ndani bwana, maskani yetu leo imejaa kweli kweli. Hapa pana mambo ya maana hapa. Pana watu wazito. Mzee wangu, salamu alaikum babangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Watukae wote bwana, tukae wote mwana, mmepata unene naenea.
Utaenea
Bwana, mimi naitwa Mkojani.
Nanifahamu mzee wangu, kwa faida mtazamaji, wewe unafahamika kama nani hapo?
Nakupata kidogo. Mimi nafahamika kwa jina la, naitwa jina langu tuseme Wali Ibrahim Munisi.
Wali Ibrahim Hamisi Munisi.
Munisi.
Hapo wewe ni maarufu kwa shughuli gani? Yaani watu wakikuona wanasema chuma hicho.
Hapana, mimi nimekuja kutoka nyumbani kuja kutembea kidogo, niliishi hapa miaka mingi kidogo iliyopita.
Nyumbani ni wapi sasa hivi?
Moshi.
Moshi.
Ndio.
Moshi sehemu gani kule?
Machame.
Machame. Sasa bana, tuna swali hapa, tunajichangamsha kidogo na tuweze kupata faida kupitia maskani zetu hizi, tunazungumza mambo mbalimbali. Swali linasema katika miaka ya nyuma kuna mwaka mmoja umeitwa mwaka wa huzuni. Mwaka huo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na mtihani au mitihani ya kuondokewa na wapendwa wake wawili ndani ya mwaka mmoja. Basi waumini wakasema mwaka huu ni mwaka wa huzuni. Je, mtume wetu Muhammad aliondokewa na nani ndani ya huo mwaka?
Nashukuru sana.
Naam.
Kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondokewa na wazazi wake akiwa mdogo, akalelewa na babu yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya muda mrefu babu yake akaondoka, ami wake kama sikosei, akawa amebaki yatima Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nafikiri alipokuja kuondoka babu yake ndo alipobaki kuwa ni yatima kamili, maana ndiye aliyemlea.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Basi mimi naona hapa bwana nisiwachoshe sana. Hili swali linasema kwamba mtume wetu bwana kama nani nyinyi hapa nasema bwana mimi naweza nikalijibu bwana.
Hapana, tuendelee Sheikh.
Naam shekhe wangu. Naam.
Mimi sielewi hilo swala.
Uelewi hilo swali. Hapo mufti halikadhalika.
Hata mimi.
Hapo kakangu. Naam. Karibu bwana.
Tupe faida bwana.
Faida inasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo mwaka ulioitwa mwaka wa huzuni alipatwa kuondokewa na watu wawili ndani ya mwaka mmoja. Aliondokewa na ami yake Abu Twalibu, akaja akaondokewa na mke wake Bi Khadija. Ndani ya mwaka mmoja alifiwa na watu wawili. Abu Twalibu ami yake pamoja na Bi Khadija mkewe. Kwa hiyo ndio hapo watu wakasema mwaka huu ni mwaka wa huzuni. Mwaka huo ukisoma katika hadithi mbalimbali, hapa sikosea shekhe wangu hapo likosea kidogo, lakini
Sasa wajua Sheikh Mkojani, sisi ni walimu wa madarasa.
naam mufti.
Kwa kuwa hatukai wanafunzi wa kufundisha kila siku, sikai.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ishaisha hiyo.
Ishaisha. Hapa kwa faida mwalimu wa madrasa wewe ni muhimu sana kwenye kipindi chetu.
Wajua kama ipo inaendelea kuruka huko.
Tunaendelea kuruka.
Inaruka huko.
Itaruka huko inshallah kwa uwezo wa Allah.
Sasa umekuja kutuuliza swali mwisho linatutia aibu. Sababu wengine nyuso zinajulikana kwa watu huko.
Hapana.
Kama hii swali kumbe jamaa linachaka.
Hapana. Hapana, hukukosea.
Ni kweli ni Abu Talibi ami yake na mkewe Bi Khadija.
Mkewe Bi Khadija
Abu Talib ambaye ana historia ndefu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kughafilika kupo, ndio maana
Uliza mengine, pengine utapata zawadi.
mengine nitapata zawadi.
Pengine tutapata zawadi.
Bwana, hebu kaniletee simu pale, niletee simu. Ni sura gani katika Qur'an inaanza bila bismillah?
Suratu Tauba.
Mashaallah. Bwana, hebu lete zawadi bwana. Ustazi ilikuwa anasema haiwezekani Mkojani mchogani Mkojani bwana anasema mimi ustazi haina bismillah.
Uliza lingine bwana, maana zawadi nazitaka. Wengine ukauza 10 kajibu 5. Suratu Tauba haina bismillah.
Mimi niishi hapo hapo, zawadi ushapata.
Uliza lingine.
Hapo hapo.
Nataka zawadi nyingine.
Hapo hapo utapata shehe wangu.
Maana Mkojani niliumia moyo sana swali lile mimi.
Utanimalizia zawadi mufti. Hakugafirika kamera hizi. Kamera bwana, unaweza ukaiona kitu unakijua lakini ukapata mshtuko wa kamera. Sisi bwana, sisi wenyewe na shughuli zetu pia tunaziogopa hizi.
Kweli.
Hizi zikikutazama hizi shehe wangu zina mtihani, zinatisha. Mimi nilijua lile swali umeghafirika kwa ajili ya kamera.
Uoga.
Kamera sio mchezo maalim. Bwana lete bwana madrasa. Lakini vipi wazazi huko mwitikio?
Sina madrasa mimi.
Huna madrasa?
Mimi na elimu yangu sina madrasa. Na hata swali imenishinda bahati mbaya.
Aha. Aha, amni bahati mbaya.
Sijisifii, wazee wananijua.
Basi sawa sawa.
Ni professional Uislamu na thanawi yangu, lakini madrasa sina. Sio Dar es Salaam hii bwana.
Basi mimi shekhe wangu kwanza nakupatia dhahabu ya nani, zawadi ya masahaf pamoja na hii fulana na kifungashio chake.
Ndio. Ndio. Inshallah.
Na hapo Allahu akbar.
Takbir.
Na huko jamani tupeane hivi vifungashio kwene kuweka vitoweo kadha wa kadha pita sokoni umekuta mchele na nini unaweka humo.
Niondoke sasa.
Hapo unaweza kuondoka. Zawadi tugawane gawane bwana.
Mimi sina la ziada nikitokea maeneo hapa ya Mabibo mpakani. Mtangazaji wako ni mimi Mkojani bin Darwesh, na leo nimepita sehemu ambayo imejaa watu, watu wenye hekima, na tumeweza kupiga story mbili tatu. Na mimi ni mtazamaji wangu umefurahi, umeburudika na umeelimika. Muda wote ulikuwa nasi, endelea kubaki hapo hapo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Hii ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Bwana, oi oi, bye bye.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.